Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi swali langu lipo kwenye upande wa biashara na riba.
Ndiyo,
Tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu anasema amehalalisha biashara lakini amekataza riba.
harama riba.
Sasa ni wakati gani ambapo ongezeko katika makubaliano ya kibiashara inakuwa ni riba na wakati gani ongezeko linalotoa katika makubaliano ya kibiashara inakuwa ni biashara halali? Naomba kufahamu hiyo tofauti.
Tayib,
Lakini bii yake ya hilo swali, siku hizi tunafahamu kwamba mabenki haya ya kidunia pia yana windows maalum kwa ajili ya kutoa mikopo, na wanasema mikopo inayozingatia taratibu za Kiislamu. Ni nini mtazamo wa Uislamu juu ya mikopo hii ambayo wanasema kwamba inafuata taratibu? Je, ni halali? Wabillahi tawfik.
Sasa biashara biashara na riba riba, imehalalishwa biashara, imeharamishwa riba. Halallahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha bei kuuziana na ameharamisha riba. Kitu chochote Mwenyezi Mungu akiharamisha, manake ni hasara na mafsada katika maisha yetu tukitumia. Sasa al-akhi anauliza, je, kuna njia ipi ya kufanya wewe na benki ili mshare zile faida ambazo zipo? Njia za Uislamu ziko mbili za kufanya wewe usionekane una riba katika kufanya biashara na benki. Njia ya kwanza ufanye murabaha. Murabaha maana kwamba na wewe unakuwa partnership katika kufanya biashara na wao. Wale mabenki wasio wanahitaji zile pesa tu kuzunguka, wana miradi yao, wengine wana ujenzi wa nyumba, wana mashamba, wana ufugaji, lakini ufugaji unahitajia pesa na huna pesa kwa wale raia wao wa nje ndio wapeleke zile pesa pale. Kwa hiyo watakwenda pale, masala marefu kidogo, najaribu kufupisha katika murabaha kwamba wanapatana kwamba bwana, sisi tunafanya biashara hii, tutakavyouza hasara na faida tutakuwa tunashirikiana. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa murabaha, kwa maana kwamba ile faida watakuwa wanauza na wewe unapata katika faida zote, sio kwamba wamekuhifadhia pesa zako alafu kila siku zinaongezeka, kwa sababu riba tumeambiwa ni ile kuja kitu mithli kwa mithli, lakini kisha kwa biashara ni sawasawa mmefanya nini? Mmefanya njia ya kushirikiana, lakini kwa sababu wewe hauna khibra, hauna nini, wale wenye benki wana nafasi kubwa ya kufanya biashara kubwa kubwa, kwa kinachopatikana wewe unawekewa katika ile benki yako. Hii inakuwa sio riba, kwa sababu ni nini? Ni ile pesa yako imefanya kazi. Unaweza kuuliza kwamba pesa yangu mimi benki nikiweka, wale wanaitumia wanaifanyisha kazi. Naam, lakini sio kwa makubaliano. Kwa hiyo wale wanaifanyisha kazi sio kwa makubaliano, wanafanya kazi wenyewe, wakipata wanaona haya, wasi tumepata, ngoja tumwekee huyu katika hii faida yake. Ile inakuwa ni riba hiyo, kwa sababu ni pesa kwa pesa, pesa kwa pesa, sio kwamba imepatikana kitu kingine cha pembeni kinacholingana kupata faida kama hiyo. Njia ya pili ni kufanya wadia, ukaweka pesa yako pale ikawekwa wadia, na wale mwenye wadia akasema, bwana, mimi nitakuwa naitumia pesa yako, wewe unataka unilipe mimi kila maana wadia unapoweka wewe ndio unatoa pesa, yani utakuwa unakatwa kwenye pesa zako kwa ajili ya kuhifadhiwa zile pesa. Kwa hiyo zitakuwa zinakatwa pesa zako. Kwa mfano umeweka milioni 1, labda mwakani utakuta 900,000 na kitu kidogo, haitakuwa milioni 1 kamili. Sasa katika wadia kwamba ipo ruhusa kwamba yule mtu aliyowekewa wadia akaamua kuiswarifisha ile wadia, wadia akaamua kuiswarifisha, yaani akaitumikisha, akaifanyisha kazi, lakini kwa ruhusa ya nani? Ya mwenyewe. Ndio maana ukienda kule benki kuna statement wanakuuliza unataka nini, saving account au kuna masuala yao wanauliza unataka kuweka akiba moja kwa moja au unataka kwamba iwe inazunguruka hivi, wanakuuliza kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa njia kama hiyo unaweza ukawa faida kama hiyo ikakubalika. Tatizo linakuja kwamba huo muamala pia unatakiwa ukae kwa watu ambao wamejitenga na miamala ya riba, kwa sababu kama hiyo benki itakuwa inajishughulisha na biashara alafu nayo inachukua riba kwa watu wengineo, Pale pale na wewe unaingia kwenye tatizo. Natakiwa wale watu ambao wamejitenga na hiyo miamala nini ya riba, hata kama watajua kukutana katika kushirikiana na wengine kwenye muamala wa riba, sheria imetoa afu, imetoa msamaha, sio kwamba ni halali, lakini imetoa msamaha. Kwa mfano kama benki zetu tunavyosema vya Amana, BBZ, labda na kuna sehemu inafanya kidogo, wao wanakuwa under control na nini, na benki kuu, na benki kuu inaamiliana na riba. Lakini sasa haya ni masala ambayo wao wamekuwa kama ni wametwezwa nguvu, hawawezi wakatoka kutokana na njia kama hiyo. Kwa hiyo sasa huko kunasameheka, lakini wao asili hapa wanafanya kwa muamala ule ambao unaotakiwa wa kisheria ya Kiislamu, na wewe hilo jambo halitokukuta, kwa sababu katika Uislamu tumeambiwa kama kutakuwa kuna madhara mawili, basi jitahidi upunguze moja. Imalu ala akhaffi dararain, tunatakiwa tufanye kwa kupunguza madhara mawili. Kuweka katika benki za riba maana yake ni madhara mara mbili, unapata dhambi na ile riba ni haramu. Unakuwa na madhara kwamba na wewe pia umeingia mwenyewe kwa kusudi. Lakini huku kwenye benki ambazo zinaenda kisheria za Kiislamu haujaingia kule kwa ajili ya riba, ile riba imekukutia njiani tu. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya sahihi akatuambia, sayati zaman la yanju min riba walau akilan walau dukhan, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, sikumbuki nasi ya hadithi, lakini kwamba itakuja wakati mtu hawezi kuepukana na riba, japo moshi utampata, japo ule moshi wa riba utafanyaje, utampata. Ukiangalia zama hizo ni zama zetu, hata salari zetu zinawekwa kwenye mabenki. Wengine tunalazimishwa, ukishaingia umeajiriwa kazi upokee mshahara wako kwenye benki fulani. Sasa ile inaingia, lakini sio kusudio lako wewe, ile ni kwa sababu ya njia. Kama kuna namna nyingine utafanya, basi unaweza ukakwepa kama hiyo. Moja katika mmoja aliingia katika kazi akaambiwa, bwana, lazima ufungue NMB. Akasema, bwana, mimi na benki yangu ya nini Amana, na benki yangu ya Amana. Akamwambia, bwana, Amana ukiweka bwana siku tatu zitachelewa. Akasema haya, hamna neno, mimi wacha isiweke siku tatu. Wakaenda, lakini mwisho wakashindana. Sasa bwana, wewe unatutia sisi dhiki, tukipeleka kule process ndefu na nini. Ibidi tena hana budi akubali hiyo hiyo kufungua NMB. Sasa hii wewe kwa Mwenyezi Mungu umejitahidi kwa kadri ya uweza, isipokuwa moshi moshi umekupata, hiyo ndio tabu. Lakini haiwezekani kwa wakati wetu kama huu ukaepuka kabisa mambo ya riba, isipokuwa wewe ujiepushe kutokana na ikhlasi yako. La kuongezea, baadhi ya maulama wamesema sengine tukiweka pesa zetu katika haya mabenki ya kiriba, tukiziacha zinaenda kutupiga sisi wenyewe. Kwa hiyo wakajuzisha zile riba zile tunaziweka kwenye mabenki yetu tuzichukue, lakini tuwe katika manafi ama, tuziweke katika yani manufaa ya ujumla. Usizitumie wewe nafsi yako kama wewe katika maisha yako, uziweke katika matumizi nafi ama, kama ujenzi wa barabara, mapenzi na nini, uweke maeneo ambao watu wote watanufaika kwa pamoja, itakuwa umenusuru kuliko kuziacha zikaenda kufanya mikakati za kuja kugeuka zikatupiga sisi wenyewe. Allahu taala alam. Kutokana na wakati, itakuwa swali letu hapo la mwisho, ili inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikia, tutaendelea tena mwezi ujao inshallah. Kuna dharura kidogo imejitokeza, inabidi tu stop kidogo hapa, na wakati wenyewe umeenda sana. Inshallah tutaulizana wenyewe au tutaliweka pia tarehe 15 pia inakuwa ni maswali pia. Leo tarehe 2, tarehe 15 katika mfumo wetu hapa maswali kwa mwezi mara hizi mara mbili. Allahu ta'ala, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna atraf an-nahar bi rahmatika rahimin.